Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanafunzi kote nchini kuwa serikali yake imejitolea kuwasaidia kuwafikia uwezo na matumaini yao maishani. Rais alisema haya katika ikulu ya Nairobi alipokuwa akipeana basi kwa shule tatu na miche 100 kwa kila shule.
Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanafunzi kote nchini, hasa wale wanaofanya mitihani yao ya kitaifa, kwamba serikali imejitolea kuwasaidia kuwafikia uwezo wao kamili. Rais ameongeza kwamba serikali yake inachukulia kwa makini jukumu la kuwahakikishia watoto wote wa Kenya wamepewa nafasi sawa katika nyanja zote za maisha ikiwemo elimu bila kubaguliwa.
So never compare yourself to others. Compare yourself to you and the challenge that you give yourself as a young man and woman in this country. And we are there to support you and to wish you every success.
Rais Kenyatta amesema hayo leo katika ikulu ya Nairobi alipotoa msaada wa mabasi kwa shule tatu. Shule ambazo zilipokea mabasi ni shule ya Thika ya wanafunzi wenye changamoto za kuona katika kaunti ya Kiambu, shule ya upili ya Archbishop Eliud Wabukala ACK Malakisi, kaunti ya Bungoma, na shule ya wasichana ya Nyiro kutoka Baragoi, kaunti ya Samburu. Kiongozi wa taifa alitilia mkazo kwamba serikali haitasitasita katika juhudi zake za kuwasaidia wanafunzi kuwafikia ndoto zao za maisha. Wakati huo huo, Rais Kenyatta amewatakia watahiniwa wote ufanisi kwenye mitihani ya kitaifa na akawaonya dhidi ya udanganyifu akisema kwamba serikali yake itahakikisha sera ya 100% ya wanafunzi kujiunga na shule za upili inatimizwa kikamilifu.
What God actually asks of you is what can you give back from what he has given you? And what he has given you doesn't necessarily mean money. He can give you a talent. He can give you a gift of music. He can give you a gift of being a great artist. He can give you a gift of being a great leader. He can give you a gift of being a great football player. But what do you give back? That is what is important.
Kiongozi wa taifa alitoa wito kwa Wakenya wote kutumia talanta walizopewa na Mungu kufanya mabadiliko maishani, akisema kwamba baadhi ya watu waliofanikiwa na mashuhuri hawakujiunga na vyuo vikuu ilhali wameweza kubadilisha jamii. Kando na mabasi, rais alikabidhi kila shule miche ya miti 100 ya kiasili yenye uwezo wa kustahimili maeneo yao kama sehemu za kampeni ya kitaifa inayoendeleza upanzi wa msitu. Emmanuel Ouma, KUTV.